Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, na hii ni taarifa kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa mkurugenzi wa Temeke Lusubilo Mwakabibi amefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi leo kujibu tuhuma zinazomkabili. Mwakabibi amefikishwa mahakamani hapa mapema leo asubuhi kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo, ambapo atapandishwa kizimbani. Sasa ikumbukwe kwamba hivi karibuni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa katika ziara ya kikazi katika wilaya ya Temeke aliweza kutoa maagizo mbalimbali ikiwemo agizo kwa ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Temeke kwa ajili ya kufuatilia wale wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha ikiwemo katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya barabara, ambapo miongoni mwa barabara ni ile ambayo alisema ni ya kilomita 1 lakini imejengwa kwa shilingi bilioni 5. Sasa baada ya kukagua, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa maagizo ya kwamba wale wote waliohusika katika ubadhirifu huo wa fedha, huku akimtaja Mwakabibi pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Aule ambaye yeye ni msimamizi wa miradi msaidizi, watafutwe na TAKUKURU, wahojiwe popote pale walipo na ikiwezekana warudishwe jijini Dar es Salaam Temeke kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano na kisha wapelekwe mahakamani na kujibu tuhuma juu ya ubadhirifu wa fedha katika miradi hiyo ya barabara wilaya ya Temeke. Sasa leo Mwakabibi amefikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Baadaye atapandishwa kizimbani kujibu tuhuma hizo ambazo kupitia Ayo TV na millardayo.com tutaendelea kukujuza zaidi juu ya mashtaka ambayo yanamkabili Mwakabibi. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.